Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019, Shirika la Nyumba la Taifa lilipewa kandarasi ya kujenga hospitali ya rufaa kanda ya Kusini eneo la Mitengo mkoani Mtwara. Jengo la hospitali hii ambalo kama unaliona hapa nyuma yangu ni jengo ambalo tayari limekamilika kwa asilimia 98. Bado asilimia chache tu ili huduma iweze kutolewa kwa wakazi wa mkoa huu, mikoa ya jirani, lakini pia hata kwa nchi za jirani ikiwepo Msumbiji. Jengo liko katika hatua za mwisho kukamilika, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea ili kuhakikisha kwamba jengo hili linakuwa na hadhi ile ambayo inatakikana kutoka kwa mkandarasi namba 1, Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye ndiye anatekeleza mradi huu. Huduma mbalimbali zitakwenda kutolewa katika hospitali hii pindi pale taarifa zitakapotolewa kwamba sasa tayari hospitali ya rufaa kanda ya Kusini imeanza kufanya kazi. Jengo ni kubwa, kuna sehemu ya kuhifadhia maiti, kuna vyumba kwa ajili ya madaktari, kuna vyumba kwa ajili ya wauguzi, kuna mapokezi, kuna theater mbalimbali. Lakini pia hospitali hii ya rufaa iko mkabara kabisa na bahari ya Hindi. Pindi mgonjwa anapofika hapa au hata yule muuguzi, ni kama anafika pia sehemu ya utalii, kwa sababu hali ya hewa tulivu kama ambavyo unaiona bahari ya Hindi pembeni yake, lakini pia mandhari nzuri iliyopo katika jengo hili, bustani na sehemu za kupumzikia zimehakikishwa zipo katika viwango ambavyo vinahitajika kuwepo katika hospitali ya kanda. Haya yote yanatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mkandarasi namba 1. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.